Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Yetu Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini moja kubwa kuliko ni kuhusiana na hali ya kisiasa inayoendelea nchini Tanzania, ambapo kumekuwa na matukio ya utekaji wa watu, wengine wakipatikana wakiwa wamekufa na wengine kushindwa kujulikana walipo. Na hivi siku za hivi karibuni mzee Ali Kibao ambaye yupo kwenye bodi ya uongozi ya chama cha upinzani hapa Tanzania Chadema, mwili wake uliokotwa maeneo ya Ununio. Jambo kama hilo ndio liloleta sintofahamu kwa wananchi na baadhi ya watu mbalimbali ambao wametoa hisia zao tofauti kufuatia matukio yanayoendelea nchini Tanzania. Kwa ukimya wa muda mrefu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awaka na kuweza kujibu balozi ambazo ziliweza kutamka masuala kadha wa kadha. Rais Samia amezishukia balozi za mataifa ya Ulaya EU yaliyotaka uchunguzi wa mauaji ya raia nchini, akisema atawachongea kwa wakuu wao wa nchi. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejibu matamko ya balozi zinazowakilisha mataifa mbalimbali nchini yaliyotaka uchunguzi wa haraka matukio ya utekaji na mauaji ya watu, akisema Tanzania ni nchi huru, haipaswi kuelekezwa cha kufanya kwenye mambo yake. Katika majibu yake hayo mashutumu balozi hao akisema walichokitamka ni kama ni maelekezo ya wakuu wa nchi zao, huku akiahidi kuwachongea kwa marais wa mataifa yao husika kwa kuingilia Tanzania. Chimbuko la majibu ya mkuu huyo wa nchi ni tamko la pamoja la balozi wa mataifa 15 wanaowakilisha Umoja wa Ulaya nchi wakilaani kutokana na uchunguzi wa haraka na uhuru wa matamko ya mauaji hayo. Yako hivi: balozi zilizotoa tamko hili ni pamoja na Ubelgiji, Uingereza, Canada, Denmark, Ufaransa, Finland, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Hispania, Sweden na Uswizi. Hayo pia yako hivi. Pia Marekani ilitoa tamko la pekee yake juu ya matamko hayo. Katika tamko hilo, balozi hizo zilisema, tunakaribisha wito rais kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kubaini wahalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Kadhalika wametaka ulinzi wa upinzani ili kuakisi falsafa ya 4R ya Rais Samia na kusisitiza, tunatambua kwa wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya hivi karibuni yanatishia msingi wa kidemokrasia na haki za wananchi Tanzania. Hata hivyo, mabalozi hao walitoa tamko hilo muda mchache baada ya taarifa kifo cha kada wa Chadema Ali Kibao aliyechukuliwa akiwa katika usafiri wa umma Septemba 6 mwaka huu na siku moja baadaye akiokotwa ameuawa. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo leo Jumanne Septemba 17 katika shule ya polisi Tanzania TPS Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akifungua mkutano mkuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi na miaka 60 ya jeshi la polisi. Akasema kwamba hatupo hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, sheria, miongozo, mila na desturi zetu zinazotuongoza nini cha kufanya kwenye nchi yetu, amesema Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia amesema ameapa kulinda na kuitetea nchi na kwamba atafanya kila kinachowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Tanzania kwa kuwa ni jukumu lake. Katika wajibu huu amesema hahitaji kuelekezwa na mtu yeyote cha kufanya kwa sababu katiba Tanzania ina maelekezo ya jinsi ya kuendesha serikali. Wengine wanapotaka kuonyesha huruma yao basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelekezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko linalotoka na kuambia mfanye 1 2 3, sisi tunajua cha kufanya kama Tanzania, kama nchi yetu na ni ya amani. Nia yangu kwamba tamko lile lilotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, amesema. Kwa sababu ana namna ya kujua mkuu huyo wa nchi amesema atawasiliana na wakuu wenzake wa nchi za mabalozi yao kujua iwapo tamko hilo ni maelekezo yao, kama sivyo atawasilisha malalamiko yake.
Katika maelekezo yake hayo amesema mauaji yanayotokea katika kila nchi, lakini Tanzania haikuwahi kuwatuma mabalozi wake wakaelezee nchi hizo cha kufanya. Hata hivyo, kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna wanasiasa amekosea kuuawa mara mbili, lakini kilichokisikia ni serikali ni kutaka kufanya uchunguzi na ameanza kufanya uchunguzi huo. Kwa hiyo si ajabu kwetu mara kwa baada ya matukio kutaka uchunguzi ufanyike na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri, amesema. Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake hiyo amesema ingawa serikali yake inaongozwa kwa falsafa ya 4R haimaanishi kumruhusu uvunjwaji wa sheria, mila, desturi na kuruhusu utovu wa nidhamu. Hatuvumilii vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Sasa vizuri visisahau au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopitia. Ni falsafa hii hii inayowapa ruksa ya kurudi nchini. Tukafumbua macho, tukafumbia macho. Mengine yote kwa sasa ameshatoka, ameshaota mkia, sasa sheria zile zile bado zipo, amesema. Ameeleza serikali imefanya juhudi za kurudisha uhuru wa vyama vya siasa, vyombo vya habari, waliokuwa jela walitolewa na waliokuwa na jinai walifumbiwa macho kwa lengo la kuwa pamoja kuijenga nchi yetu. Ameeleza inakuwa mbaya watu hao hao wanasimama kutoa kauli zinazorudisha nyuma nchi, akisisitiza atalinda imani au amani ya nchi kwa gharama yoyote. Ukimya wangu sio ujinga na wala kuzungumza sana sio ulegevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udhubutu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Pia amesema na anayenyamaza kimya si mjinga, ni mtu anayetafakari mambo ya si mjinga. Kwa hiyo ukimya wangu si ujinga na kuropoka kwao si werevu, ameeleza. Kwa kuwa aliapa kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema ataendelea kufanya hivyo kwa siku za usoni, hivyo akitaka kwamba vyama vya upinzani hapa nchini Tanzania kuendelea kudumisha.